Unapofanya, je, hilo unalolifanya ndivyo maandiko yanavyoelekeza? Lakini mtu anasema ameokoka, anashindana na neno. Ndugu zangu, kama kuna wakati wa kuwa uangalifu hata na watu wanaojiita ni watumishi wa Mungu ni sasa hivi. Wewe ukiona mimi nazungumza vitu ambavyo haviko hapa, usikubaliane navyo. Kama havitokani na neno la Mungu, kama ni kinyume na neno la Mungu, usivipokee. Lakini nyakati hizi tulizo nazo ambazo ni za mwisho, wako watu wanaojiita ni watumishi wa Mungu wanawatia moyo watu wengine wafanye yaliyo kinyume na neno la Mungu. Kwa mfano kwenye mavazi, maandiko yanasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa ananieleza jana kwamba alikuwako katika kanisa fulani, waumini wakamuuliza kwamba mchungaji, hivi kuvaa mavazi haya ni halali au sio halali? Mwanamke kuvaa suruali ni halali au sio halali? Akasema, wewe amani ya moyo wako iamue. Angalia kwamba una amani, kama una amani vaa, kama una amani acha. Sasa hivyo ndivyo neno linavyosema. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Sikiliza, kumcha Mungu kuna gharama, kama jinsi ambavyo kuna gharama hata kwa hao wanaomcha shetani. Lakini sio hilo tu, tuwaambie watu ukweli, alafu mtu mwenyewe aende huko, kama anafanya madude yake afanye, lakini aliambiwa ukweli. Mbona Mungu kwenye Biblia amezungumza kweli? Kwani hakujua kwamba hii Biblia inaenda kusomwa na wanadamu, tena wa aina mbalimbali, matajiri kwa maskini, wenye pesa na wasiokuwa nazo? Mungu alijua, lakini bado kila andiko ameliweka peupe. Ndio maana ni ajabu sana, Biblia inasema, alafu wewe unayehubiri unaficha. Unaficha nini? Unachoficha ni nini? Niwaambie kweli nisiwaambie? Niwaambie kweli nisiwaambie? Mimi ningekuwa nasema uongo, wewe leo usingepata nafasi ya kukaa humu ndani. Ninakwambia kitu cha kweli. Ningekuwa ninapinda pinda, ninamunyamunya na nini, leo usingepata nafasi ya kukaa hapa. Pangekuwa pamejaa hapa mtiti wa watu hivi. Lakini kuna gharama katika kumwabudu Mungu wa kweli. Ipo gharama ya kumwabudu Mungu wa kweli. Tunataka Mungu atutendee, lakini hatutaki kuyatenda aliyotuagiza Mungu. Ndio maana tumebaki hapa tulipo. Tunakwepa gharama. Lazima tuwaeleze watu iliyo kweli. Kama unataka kupona, unatakiwa kuisikia kweli. Amen. Kwa hiyo lazima tujue, lazima tufahamu, na lazima tuenende katika njia hizo za Bwana, kwamba tufanye maagizo yake yote, tuenende katika njia zake zote. Angalia Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Kumbukumbu 22 mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa hebu fikiria, wewe unafanya machukizo mbele za Mungu, alafu unataka Mungu huyo huyo akutendee mema, Mungu huyo huyo akubariki, Mungu huyo huyo akuponye, Mungu huyo huyo akuinue, huku unafanya machukizo. Kituo chako na kiwe safi. Kituo chako na kiwe safi. Asije akaona kitu kisicho safi Akageuka na kuacha. Na ndivyo ilivyo wengi, tunaachwa, tumeachwa hapo tulipo, tumeachwa.